Wadadisi wa kisiasa wanasema kuwa ngoma anayoicheza Kalonzo Musyoka sasa haieleweki. Mchezo anaocheza hauonekani kuwa na shabaha sahihi. Hii leo wabunge wanne wa chama cha Wiper walijitokeza na kueleza kuwa wabunge 12 kutoka eneo la Ukambani pamoja na wazee kutoka jamii ya Ukambani walifanya mkutano wa siku 2 na makubaliano yao ya kisiasa yalikuwa ni kwamba
Wiper Democratic Movement Kenya will finalize its coalition deal with UDF with a view to signing a coalition agreement within the shortest time possible. The party will also simultaneously engage other interested parties with a view of forming further coalitions.
Uamuzi huo unastahili kuidhinishwa na wajumbe wa chama cha Wiper kwenye mkutano wa kitaifa utakaofanyika mnamo tarehe 3 mwezi Disemba. Licha ya kuwa chama hicho kinanuia kufanya mkataba na UDF, chama hicho vilevile kinafanya majadiliano na kile cha ODM. Haya yanajiri huku duru zikiarifu kuwa Musyoka alikutana na waziri mkuu mnamo siku ya Ijumaa. Walipoulizwa kuhusu mkutano huo, wabunge hao walisema kuwa ni jambo la kawaida kwa viongozi hao kukutana.
They normally meet, and either they met last weekend or 2 weeks ago. They normally meet and they discuss important issues pertaining to this country and also to deal with these particular coalitions.
Wakati huo huo, duru zinaarifu kuwa wawakilishi wa vyama vya ODM na kile cha Wiper walitarajiwa kukutana leo jioni kuendeleza mazungumzo kuhusu ushirikiano baina ya vyama hivyo. Viongozi hao ni Mutula Kilonzo ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Wiper, mbunge wa Kangundo Johnston Muthama na viongozi wa ODM James Orengo na Dalmas Otieno. Haya yote yanajiri huku zikiwa zimesalia siku 3 kwa vyama vya kisiasa kutia sahihi mikataba ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.